Dhihirisha, ni jukumu lako, sio jukumu la Mungu. Tayari ameshakupa kila kitu ambacho unakihitaji ndani ya Yesu Kristo, kumtiisha shetani chini ya miguu yako na nguvu zake na agents wake na changamoto yote ya maisha. Mtoto wa Mungu anasema, kumbuka kila mmoja wetu ana ulimwengu wake mwenyewe. You have your own sphere of influence. Ulimwengu hapa ni ile, ungesema ile eneo lako la ushawishi. Tunawajibika kwa yale tuliyoyafanya na ufalme wake ambao alitukabidhi. Huo ufalme wa Mungu ulioko ndani yako unafanyia nini? Unautumiaje? Kwa hiyo hakikisha unatumia jina lake ipasavyo katika ulimwengu huu. Hebu Kristo atawale kupitia wewe katika nyanja yako ya ushawishi.